Tunamaliza mwaka 2021, tunaukaribisha 2022, bado masiku machache mwezi kuangamia, mwezi kuisha endapo majaliwa. Hii 2021 wewe umefanya jambo gani la maana?
Ah, mwanangu hamna.
Hamna kabisa.
Hamna.
Jambo lolote ulilofanya 2021 hamna?
Mzee hapo, pagumu mzee hapo.
Ugumu wake unakuja wapi wakati 2020 ulisema 2021 utafanya mengi?
Kale kajamu kabia tamu mzee kamepoteza kila kitu mzee.
Ka nyimbo kama leo.
Kama leo akatuma ametuua jamaa.
Kwa hiyo umeambulia bia.
Bia tu. Kunywa bia nyingi, hamna chochote yani.
Ujinga mwingi.
Ah, kabisa, yani hakutosha.
Sasa 2022
Ndio sasa labda sasa tuanze sasa upya kujipanga, sasa kujipanga vizuri. Mwanangu.
bwana, 2022 mwamba anajipanga, alijipanga 2020 kuangukia 2021 kufanya jambo, hajafanya jambo lolote, kaambulia na bia tamu ya Mario. Oya Mario, hebu fanya mpango basi uonje hata soda babangu. Oya we, tukutane mwana baba hapa mwenye wadhifa wake halia. Hii sio hali ya bwana wewe. Bwana mzee, habari yako?
Salama kabisa. Habari za saizi wa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani wewe?
Kwa jina anaitwa Dr. Njiwa.
Dr. Njiwa, hii 2021 umefanya jambo gani la maana?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi zangu zimeenda vizuri, na kama kazi zimeenda vizuri namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nimepata zawadi ya haka kagari unakokaona, japo sijaenda dukani.
Ndio. Umekapata wapi yake?
Aka baada ya shughuli zangu za tiba nimezawadiwa gari hili.
Ndio.
Kwa kweli ni jambo ambalo sitalisahau ndani ya mwaka huu.
Bwana 2021 kwa Dr. Njiwa amezawadiwa kagari kutoka kwa mtu, kwa maelezo yake yeye. Yeye ndicho anachojivunia siku sio siku, mwaka wa 2021. Mzee wangu mimi nipende kusema hongera sana.
Asante sana.
2022 vipi babangu ya mipango?
Nadhani nitaongeza ujuzi zaidi ili niweze kupata sifa nyingi zaidi na zaidi.
Dr. Njiwa 2022 anataka fuso. Cheki mkoko wa Dr. Njiwa huu hapa. Anadili na mambo ya tiba. Oya wewe. Chombo ile kule ya Dr. Njiwa waifu hatari. Piskali ya Dr. Njiwa. Oya wewe. Dr. Njiwa mwenyewe mtonga moja hiyo.